Na mtazamaji wa ITV, lakini pia msikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio, habari za usiku huu.
Na mtazamaji wa ITV, lakini pia msikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio, habari za usiku huu.
Karibu katika kipindi cha Kipima Joto, kipindi ambacho hujia kila siku inapotimia saa 3 kamili usiku.
Karibu katika kipindi cha Kipima Joto.
Na katika kipindi cha leo basi mada ambayo tumeiweka hapa mezani ni kuhusiana na vita ya dawa za kulevya. Ipi njia bora ya kushiriki katika kufanikisha vita dawa za kulevya? Ipi njia bora ya kushiriki katika kufanikisha? Na kulijadili hili basi hapa studio nitakuwa mimi Juliet Robert ndio mtangazaji, lakini ninao wageni ambao wamekwisha fika hapa kwa ajili ya kuungana nami kujadili kwa pamoja kuhusiana na mada hii ya vita dawa za kulevya, ipi njia bora ya kushiriki katika kufanikisha. Na wageni ambao ninao hapa, ninaye Kamishna Rogers William Sianga. Yeye huyu ni kamishna mkuu mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya hapa nchini. Lakini pia vile vile ninaye Daktari Jesse Mbwambo, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya akili katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Vile vile mtazamaji, ninaye mchungaji Richard Hananja. Mchungaji Richard Hananja yeye ni mlezi wa kituo cha Amukudaku ambacho alikianzisha basi kiko kule Kigogo Luhanga kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wameathirika na dawa za kulevya. Lakini vile vile tunaye Maziabi Salum, yeye huyu alikuwa mtumiaji wa dawa hizi za kulevya lakini pia aliacha mnamo mwaka 2011. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda kwamba hili kwa yule ambaye ameathirika, ambaye ana mgonjwa wa dawa hizi za kulevya, ajue kabisa hili linaweza likatibika. Nikusii basi mtazamaji, tuwe sote kwa pamoja mpaka tutakapohitimisha kipindi hiki cha Kipima Joto katika siku hii ya leo. Wageni wangu karibuni sana. Na pengine basi kwa kuanza tu moja kwa moja nikianza kwako Kamishna Sianga. Wewe ni kamishna mkuu katika mamlaka hii ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Tunajua mamlaka hii iliundwa baada ya bunge kuridhia katika sheria mpya ile ya mwaka 2015 kuundwa kwa mamlaka hii, na mwanzoni tulikuwa na tume. Pengine utofauti wa vyombo hivi viwili ni upi? Mtu anaweza akawa anajiuliza kwa nini kumekuwa na mabadiliko.
Sheria ile namba 9 ya mwaka 1995 ambayo ilianzisha tume ya kupambana na dawa za kulevya, ilianzisha tume ambayo kazi yake kubwa ilikuwa ni kuratibu udhibiti wa dawa za kulevya. Kwa maana kwamba ile tume ilikuwa inawategemea wadau mbalimbali kufanya shughuli za kupambana na dawa za kulevya. Polisi walikuwa ni wadau, usalama walikuwa wadau, majeshi yalikuwa wadau, na ilitegemea ripoti ambazo zilikuwa zinakusanywa na wadau katika kuandaa ripoti yake ambayo ilikuwa inawasilishwa bungeni. Haikuwa na mamlaka ya kuweza kukamata wala kuchunguza wala ku prosecute. Ilikuwa haina mamlaka yale. Upungufu huo ukaifanya ile tume kutokuwa na nguvu za kuweza kupambana na tatizo hili. Na hiyo ndio ikawa sababu kubwa ya kupendekeza kwamba itungwe sheria mpya na iundwe mamlaka mpya ambayo itakuwa na nguvu ya kuweza kuchunguza kwa maana ya kuinvestigate, lakini pili kukamata kwa maana ya kufanya arrests badala ya kuwategemea wadau, lakini tatu inaweza ikafanya prosecution, inaweza ikashtaki wale ambao watakuwa wamekamatwa. Tofauti hii ni kubwa kwamba mamlaka hii inaweza ikajitegemea. Haina maana kwamba wale wadau watakuwa wamepoteza dhamana waliokuwa nayo, lakini chombo hiki kimeundwa kitakuwa na wadau hawa kwa maana ya watu wa polisi watakuwepo katika mamlaka hiyo, watu wa usalama watakuwepo katika mamlaka hiyo, na majeshi mengine yote yatakuwepo katika mamlaka hiyo, na kila mmoja atatazamiwa kwamba atatoa mchango katika kufanikisha vita hii ya dawa za kulevya. Hiyo ndio tofauti kubwa.
Kwa hiyo tunaona katika mamlaka mmepewa nguvu zaidi tofauti na awali.
Tumepewa nguvu kubwa zaidi kuliko awali.
Na pengine nikibaki bado kwako kamishna, tunajua vita hii ni ngumu, hata wewe pia umekuwa ukikiri mara kadhaa kwamba vita ni ngumu sana, inabidi jamii ishirikishwe. Pengine ugumu uko wapi hasa katika vita hii ambayo wote taifa linaazimia kwamba pengine baada ya muda fulani dawa hizi za kulevya ziwe historia katika taifa letu?
Vita hii ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ya mbinu zinazotumiwa na wasafirishaji wa dawa hizi za kulevya. Ukiangalia historia ya hapa Tanzania kwenye miaka ya 85, jambo hili lilipoanza kuchunguzwa, Taarifa zilionyesha kwamba matumizi ya dawa yalikuwa katika bangi kwa wingi, lakini siku zilivyokwenda watu wakahama, wakagraduate kutoka katika matumizi ya bangi na kuanza kutumia dawa za kulevya za viwandani. Na njia ambayo ilikuwa inatumika kuleta dawa hizo mara nyingi ilikuwa ni watu kumezeshwa dawa za kulevya na wale ambao wanawasafirisha wale watu kwenda katika nchi zinazozalisha madawa hayo na kuleta dawa hizo hapa nchini. Na kwa muda mrefu, miaka ya 80 mpaka 90 mpaka 2000, 2009 na 10, ndipo mbinu ikabadilika kwamba wamezaji wakawa wanaonekana kwamba hawana tija, na wale wasafirishaji wa dawa za kulevya wakaanza kuingiza dawa kwa njia ya majahazi. Kwa hiyo utaona hata katika shughuli za ukamataji kuanzia mwaka 2009 utaanza kuona ukamataji mkubwa, sio tena wasafirishaji wa dawa za kulevya kwa njia ya kumeza, lakini utawaona wanakamatwa watu wenye viwango vikubwa vya dawa. Kwa mfano, kesi ya kwanza kubwa ilikuwa ni ile ya kilo 95 iliyokamatwa Tanga, eneo la Kabuku, ambapo mwingizaji alikuwa ameingiza mzigo Tanga na akawa anausafirisha kuletwa Dar es Salaam. Baadaye ukaona ukamataji wa kilo 50, ukaona ukamataji wa kilo 180, ukamataji wa kilo 81, ukamataji wa kilo 97, viwango vikawa vikubwa. Kwa hiyo ukiangalia mtu ukimtuma mbebaji kwenda kuchukua mzigo, sana sana mtu akijitahidi anaweza akabeba dawa labda kilo 1, kilo 1.5, akijitahidi sana kilo 2. Lakini akija kwa jahazi anakuja na kilo 100, kilo 200. Kwa hiyo ukizungumzia biashara, marginal efficiency of capital ni inatija zaidi kusafirisha kwa njia ya majahazi kuliko kwa njia ya watu kumeza zile dawa. Faida ni kubwa maradufu, na akifanikiwa mtu kuingiza mara moja anakuwa amepata mtaji mkubwa wa fedha. Kwa hiyo mbinu zile zikawa zinabadilika, na hiyo ya majahazi nayo ikaenda, lakini baada ya muda tukaanza kuona, kwa sababu ukamataji ulikuwa mkubwa, wakaanza kutumia vinyago, mabomba, midoli, chupa za Coca-Cola zilitumika. Kwa hiyo waliweza kubuni mbinu, magogo yalitumika kuficha zile dawa. Mbinu zinabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo utakuta kwamba ni kitu kinachobadilika, hakuna kitu kinachodumu. Na hapo ndipo pana ugumu, kwa sababu wakati wewe unafikiria kwamba njia inayotumika ni majahazi au ni njia ya kumeza, wao wamekwenda kwenye mabomba, kwenye mitungi ya gesi. Mbinu zinabadilika mara kwa mara. Hii inaleta ugumu. Na jambo lingine gumu kubwa ambalo ni changamoto ni kwamba hawa watu wana network. Hawafanyi hii biashara peke yao, wanafanya na watu wengine ambao wanabuni mbinu kila mara. Na vyombo vya dola, law enforcement agencies, lazima zijaribu ku catch up, kwa sababu unakuta wamebuni mbinu nyingine. Hii ni changamoto kubwa.
Asante sana kushukuru, na tutaendelea kuzungumzia kuhusiana na njia mpya, maana pia zimekuwa baada ya haya mapambano pia kuishwa na kuwa ya kila mtu. Sasa naona kuna njia nyingine nyingi ambazo pengine wamekuwa wakibuni. Pengine nikija kwako Dr. Jesse Mbwambo, nyinyi mnahudumia hawa watu ambao wameamua sasa wenyewe kwamba sasa ifike mahali dawa za kulevya basi. Pengine ningetaka kufahamu takwimu zikoje, watu ambao mnawapokea pale Muhimbili kwa ajili ya kuwahudumia walioathirika tayari na dawa za kulevya, pengine wako kwa asilimia ngapi tukiangalia kwa kipindi fulani, labda kwa mwaka mnawapokea?
Labda nianzie pale ambako ameishia komishna mkuu na kusema kwamba kwa hiyo jinsi ambavyo kiwango kikubwa cha madawa kinavyoingia nchini kunakuwa na ongezeko la uhitaji.
Karibu.
Lile ongezeko la uhitaji tunaliita demand kwa kizungu. Alafu ukiwa na uongezeko wa uhitaji, una ongezeko la utumiaji, kwa sababu unavuka sasa kwenye uhitaji, watu wanaanza kutumia. Hapo tunaita ni na wakitumia inafikia mahali ambako sasa wanaanza kupata athari za kutumia madawa yenyewe, ambazo athari tunazigawa katika vipande viwili. Kipande kimoja kikiwa ni kile cha uraibu. Mtu ametumia dawa inamletea mabadiliko kwenye ubongo na inahitaji tuangalie kwamba ni jinsi gani ya kumsaidia. Lakini hapo hapo tukiangalia kwenye saikolojia, tunaangalia kwamba kuna njia mbili. Kuna watu ambao wana magonjwa ya akili ndio yanaowaacha watumie vilevi, na kuna watu ambao wanatumia vilevi wanakuwa na uraibu alafu wanaugua magonjwa ya akili. Hiyo ni sehemu mojawapo. Lakini sehemu ya pili ni athari za mwili, ikimaanisha kwamba kwa sababu ametumia madawa anapata matatizo kwenye mwili wake ambayo anaweza akapata aidha magonjwa ya kuambukiza. Na magonjwa ya kuambukiza makuu ambayo tunayafikiria ni ugonjwa wa ukimwi na ugonjwa wa homa ya ini na ugonjwa wa TB, ambao kundi hili linakuwa na athari kubwa hizo. Na nikitokea pale alipozungumza, inamaanisha kwamba meno yaliyoongezewa mamlaka yanakuwa ni meno ya kuhakikisha kwamba wanadhibiti ule wingi wa madawa yaliyoko, supply, lakini pia wanaratibu kuhakikisha kwamba moja, kuna kupunguza uhitaji na kuna kupunguza madhara yanayotokea na kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo badala ya kuwa na jambo moja, sasa hivi kuna lile ambalo wanalifanya directly wao wenyewe na kuna yale ambao wanaratibu na kutegemea wadau wengine kufanya kazi, lakini kuhakikisha kwamba kuna usimamizi ambao wao wanao. Hilo ni tofauti na tulikotoka. Sasa tukija kwenye swala la madawa ya kulevya na ni nini kilichokuwa, nini ambacho kimetokea, tukianza miaka ya 80, 85, kweli vijana wengi tuliokuwa tunawaona tulikuwa tunaona wakitumia bangi. Lakini jinsi ambavyo heroin imezidi kuingia, kumekuwa na njia au daraja fulani ambalo limekuwa likienda na kuacha watu sasa kuanza kutumia heroin au wanaita unga. Na tukizungumza hilo, ripoti ya United Nations Office on Drug and Crime ya mwaka 2015 inasema kwamba duniani asilimia 11 ya watumiaji heroin wanatoka Afrika. Na katika hao asilimia 11, asilimia 51 inatoka Afrika Mashariki. Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani wingi wa hii dawa inayoshikwa inaonyesha ni kiwango gani kinapita, alafu vijana wanatumia na kuathirika. Turudi kwenye hesabu za Tanzania. Hatuna tafiti ambayo inaweza kukuambia Tanzania hili ndilo tatizo sasa hivi, na kwamba tukianza kukimbia na kusema tulete tija kutokana na tulicho nacho tunachokiona, hatuwezi tukasema hivyo, ila kuna makisio, na tukifanya kazi kwa makisio na kujikita kwenye heroin ambayo ndio inaongezeka kwa kazi kubwa sana, tunasema angalau vijana 500,000 wanatumia heroin, isipokuwa asilimia 10 kati yao ndio ambao wanatumia heroin kwa kujidunga, ambao uga wetu sasa wanapoingia kwenye kujidunga ni kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi au maambukizi ya homa ya ini. Na wanapata hayo kwa sababu moja, wanatumia sindano. Sindano wanazotumia ni chafu. Vijana kwa sababu ya kukimbia kukamatwa huficha sindano zao kwenye maeneo ambayo wanafikiria ni ufichoni, Ni yeye tu atakayeenda kuchukua sindano yake aliiacha mara ya mwisho. Kwa unakuja kila mtu anaweka sindano yake, anaweka yake, anaweka yake juu, akija anahesabu ya kwangu ilikuwa ya 4. Kumbe amekuja mtu mwingine akachomoa ya chini, ile ya 4 ikashuka ikawa ya 3, ya 5 ikawa ya 4.
Ameitumia.
Kwa hiyo yeye anapokuja kutumia ile sindano, unakuta anatumia sindano ambayo sio ya kwake, na sindano ambayo bahati mbaya either inakuwa na vyote, homa ya ini na HIV, au inakuwa na kimojawapo. Kwa unakuta kijana anasukumwa na hali ya kupata maumivu makali ya arosto, anajaribu kutafuta uponyaji kwa wakati ule, anatumia heroin, lakini anapoitumia anajiweka kwenye wasiwasi wa maambukizi ya virusi vya ukimwi na homa ya ini. Kuna njia nyingi ambazo wanazitumia za jinsi gani ya kutumia sindano ile ile moja na kupata matatizo ambayo baadaye yanakuwa tunatoka kwenye non-communicable disease tunaingia kwenye maambukizi. Na hii inamaanisha kwamba ni hela nyingi sana ambazo zinafikiriwa kutumika kwa kutibia. Hatuzungumzi uraibu tu, lakini na haya magonjwa mengine ambayo wanaweza wakayapata.
Kwa hiyo kwa maelezo yako, kama nimekuelewa vizuri, dawa za kulevya aina heroin ndo zimekuwa zikiingia kwa wingi na zikiathiri sana vijana ambao umekuwa ukikutana nao. Nakushukuru sana. Pengine tukije kwako Mchungaji Hananja, umeamua kuanzisha kituo kwa ajili ya kusaidia hawa ambao wameathirika na hizi dawa za kulevya. Pengine ilikuwaje? Maana tunajua watu ambao wamekwisha athirika na dawa za kulevya, watu tunawaona kama pengine ni watu hatari. Pengine wewe kitu gani ambacho kilikuvuta mpaka ukaamua kuanzisha hii na kusaidia, na pengine unawapata wapi? Wanakutafuta wenyewe ama wewe ndio unafanya juhudi za kuwatafuta?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nikianzia mahali ambapo amemalizia dokta na kamishna wa tume, tukiwatazama watumiaji wa dawa za kulevya kama watu hatarishi, watu wenye athari katika maisha, tunaweza kuwakimbia. Lakini tukiwatazama kama wagonjwa, tunaweza kuondoa unyanyapaa kama alivyosema awali dokta, na tunaweza kuwafuata au tukawapokea kama wanaletwa. Na mimi ni mchungaji, lakini mchungaji nahudumia watu wote, achilia mbali ya dini, lakini hawa ni Watanzania pia wanadamu. Thamani yao haiondolewi na dini yoyote, thamani yao inafanana kama sarafu ya shilingi 200. Ikiingia toilet ukiosha iwe 150, inabaki 200 ile ile. Kwa jambo la kwanza, mimi ni mchungaji wa watu wote, ni kiongozi wa imani. Lakini jambo la pili, mimi ni mzazi, hawa vijana ni watoto wetu. Lakini jambo la tatu, mimi ni Mtanzania, napaswa, na hii imeitwa vita kama swali lako unavyosema, na vita tunapaswa kushiriki wote kwa njia mbalimbali ili kufanikisha kuishinda vita hiyo. Unakumbuka tulipokuwa na vita vya Kagera, wapo askari waliokwenda mstari wa mbele, lakini wapo walioimba nyimbo tu, wanakula mikate na Blue Band wanaimba nyimbo, lakini pia wameshiriki kwenye vita hiyo. Kwa hiyo nikiondoa mambo ya dini, bado nabaki kama mzazi, bado nabaki kama Mtanzania ambaye napaswa kuunga mkono juhudi za serikali na asasi mbalimbali ambazo zinaunga mkono kupambana na janga hili la dawa za kulevya au vita hii. Na nimeanza mwaka 2013 halisi kabisa, lakini 1985 mimi nilianzisha kituo wakati fulani cha kupambana, cha kukaa na majambazi na wagonjwa wa akili kule Puka Jiungeni. Nilikuwa naishi na majambazi kama 8 na wagonjwa wa akili wawili, wanawapeleka Muhimbili wakati ule kwa Dr. Mbatia. Lakini baadaye mwaka 2013 ndipo nikaanzisha rasmi kuwahudumia vijana wa dawa za kulevya. Hawa mimi huwa nawafuata kwenye vijiwe vyao, na mara nyingi unawakuta kwenye vituo vya mabasi na mahali pengine popote ambapo wenyewe wanaona ni salama kwa ajili ya matumizi ya dawa zao za kulevya. Niliwafuata, ninazungumza nao, ninajua namna ya kuelewana nao. Bado watu wazuri, ila katika umri wa ujana kuna maswali mengi ya maisha. Unataka kujaribu kila kitu, unataka kuonja kila kitu. Vyanzo vya kuingia kwao viko vingi.
Kwa hiyo mimi nawafuata, kama jamii imewatenga, wengine wazazi wamewatenga, watu wengine wamewatenga, lakini bado wanahitaji upendo, wanahitaji kuwajali. Mimi naonyesha kuwajali, naonyesha kuwapenda, nazungumza nao, nasikiliza mawazo yao, nasikiliza mazungumzo yao. Kwa jinsi hiyo ya upendo wa muda mrefu wa kuvumilia na kuonyesha kuwajali, wao wananikubali mimi. Kwa hiyo ninawakaribisha kwenye kituo cha Mkudaku Kigogo Ruhanga, ninazungumza nao. Na zipo njia nyingi, wengine wanatumia methadone, wengine soba, wengine njia mbalimbali. Vita inapiganwa kwa njia nyingi, kila mmoja kwa nafasi yake. Sikatai hizo dawa, sikatai soba, sikatai chochote, lakini mimi natumia njia ya mazungumzo na njia ya upendo tu. Na ninamshukuru Mungu kwa wengi wameacha, wengi wamerudi katika hali ya kawaida. Hili ni jambo la uamuzi wa ndani, ndio maana asasi yangu inasema Amkudaku, amua kuacha dawa za kulevya, mpaka mtu afikie, umpeleke afikie maamuzi mwenyewe ya ndani. Akiamua mwenyewe anaweza kupata msaada wa kumsogeza. Kwa hiyo ninawafuata, na wengine wanaletwa na wazazi wao waliposikia anafanya huduma hiyo.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni kwamba tangu umeanzisha miaka yote hii umefanikiwa na watu wana vijana wanaacha kabisa hizi dawa za kulevya.
Ndio, ninao wasomi wapo Mtogole huko wameacha na wana ushuhuda. Ninao vijana kwa na meza tumboni kama alivyosema kamishna, wanaitwa punda au kontena, mzigo tumboni wameacha. Ninao vijana kwa wanafukua makaburi, mnazika, wanamtoa marehemu, wanatoa sanduku lile, wanafukia tena kaburi, wanauza tena. Ninao vijana wanaitwa sakangedele, wanabeba mapanga, wanatembea kilomita 10, kila wanayemkuta anapigwa panga, ananyang'anywa wallet na simu, safari inaendelea. Ninao vijana mume anakaba, mke anasachi. Ninao wameacha hao.
Hakika basi ni kazi nzuri. Pengine Maziabi Salum, wote tumezungumzia kuhusiana na watumiaji wa dawa za kulevya. Wewe ulishawahi kutumia lakini umeacha takriban miaka kadhaa tangu mwaka 2011. Pengine kwanza unajisikiaje tangu umeacha?
Najisikia huru sana. Najisikia huru na imani kwamba thamani yangu imerudi na ninaweza sasa kufanya kitu kwa jamii yangu kama mrejesho kwa kile ambacho jamii imenifanyia mpaka kufikia hatua hii. Haikuwa rahisi kufikia hatua hii kwa sababu nilifight mimi na familia yangu kwa miaka mingi kuweza kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Ni karibu miaka 10 tunahangaika mimi na wanafamilia kuhakikisha kwamba naachana na matumizi ya dawa za kulevya. Mimi mwenyewe nikitaka kuachana na dawa za kulevya lakini nikiwa ninashindwa. Kwa hiyo kitendo cha kuweza kufanikiwa kuachana na madawa ya kulevya kupitia huduma hizi zinazotolewa sasa hivi, naona najisikia raha sana, najisikia faraja sana, na nadhani nina kitu ambacho natakiwa nitoe kwa jamii yangu kama mchango wa yale ambayo jamii imenifanyia mpaka kufikia sasa hivi.
Na pengine uliingiaje? Ulishawishiwa ama tu wewe katika umri ule wa ujana ukajikuta umeingia huko?
Awali sikujua ni kitu gani kilichonipelekea kutumia dawa za kulevya. Ni kama vile nilijikuta tu natumia dawa za kulevya, lakini kadri siku zinavyokwenda kupitia kliniki ambazo ya methadone Muhimbili, ambao pia wanatujengea uwezo, wanatukumbusha vitu fulani, tunapata mafunzo mbalimbali. Mwishowe nikaja kugundua kwamba niliingia katika matumizi ya dawa za kulevya kutokana na kutokuwa na stadi bora za maisha, hususan stadi ambazo zingeniwezesha sasa kukabiliana na changamoto za makuzi. Kwa sababu katika kipindi mimi nakuwa, wazazi wako bize, wazazi watumishi sana sana, mnabaki nyumbani na wadada wa kazi au hali ya namna hiyo. Kwa hiyo nikawa sina stadi ambazo zingeniwezesha sasa kuweza kukabiliana na makuzi yangu. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia katika matumizi ya dawa za kulevya kutokana na shinikizo rika. Unamuona rafiki yako anavuta, naona kwa nini nisivute? Na hasa ukizingatia katika kipindi ambacho mimi naingia katika matumizi ya dawa za kulevya, athari za madawa za kulevya hazikuwa kubwa sana kama zilivyokuwa sasa hivi. Mimi niliingia katika matumizi ya heroin kwenye miaka ya 93, na hakunishawishi mtu tu, ni kwamba mahali ambako nilikuwa naishi kwa nyuma kulikuwepo na maskani ya mtu anauza dawa za kulevya na watu wanakuja kununua dawa za kulevya. Kwa hiyo na mimi nikawa nakwenda pale, it's just a fun, acha na mimi nitumie, nitatumia, nitaacha. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Kutoka sasa ndio ikawa shughuli ambayo imenichukua miaka hiyo karibu 20.
Kwa hiyo miaka 20 ulikuwa ukitumia dawa hizi?
Yes, nimetumia dawa za kulevya kwa miaka 20. Heroin Nimetumia kama miaka 16, na katika hiyo miaka 16, miaka 11 nikitumia kwa njia ya kujidunga kwa sindano, ambayo kama alivyosema daktari na watangulizi hapa ni njia hatari sana, na wenzangu wengi sana ambao kwa mfano wakati naanza kutumia kwa njia ya kujidunga mwaka 2011 tulianza kama watu 6 hivi, lakini wenzangu wote wametangulia mbele za haki, nimebakia peke yangu.
Umebaki peke yako.
Kwa hiyo naona kuna haja kweli ya kuona ni kwa namna gani huduma hizi zinafika, na kama vita inavyozungumzwa inatakiwa ifanyike, kila mtu kwa nafasi yake afanye kuhakikisha kwamba tunaokoa, sio kwa kuwalaumu tu moja kwa moja watumiaji. Kama nilivyokuambia mimi, unaweza kujikuta umeingia, wanasema sababu za mtu kuingia katika dawa za kulevya ziko nyingi zaidi ya 4000. Kila mtu anaweza kaingia, kuanzia kijana, mtu wa makamo ya kati, sasa hivi mpaka wazee wengine wanaingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuhakikisha kwamba ni kwa namna gani sisi kama taifa, sisi ambao tumetokea katika matumizi ya dawa za kulevya, wale ambao hawakutumia madawa za kulevya, wataalamu, watu wa serikali, kuhakikisha tunaunganisha nguvu pamoja kusaidia kukabiliana na changamoto za matumizi ya dawa za kulevya.
Nakushukuru.